Je, unahitaji huduma safi ya chakula na malazi uwapo mjini Tunduma? Nyati Village Inn na Nyati Grand Hotel ndiyo suluhisho la mahitaji yako. Ni hoteli safi na murwa kwa huduma za chakula na malazi pamoja na vinywaji vya kila aina. Ina ukumbi wenye nafasi ya kutosha kwa shughuli za harusi na mikutano. Ipo Tunduma mjini, mpakani mwa Tanzania na Zambia, mkabala na barabara kuu ya kuelekea Sumbawanga upande wa kushoto. Pia tunayo hoteli pacha ya Grand Hotel iliyopo Sogea, stendi ya Maroli mjini Tunduma. Ukiwa mjini Tunduma hauna haja ya kuhangaika kupata huduma za malazi na chakula. Tupigie kwa namba 0756712000 au kwa barua pepe adenyusufkionde@yahoo.com.
Mimi nilidhani nimepata kumbe nimepatikana Mbeya. Basi ni mimi Jennifer Mgendi yule unayemfahamu. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimetokea Dar es Salaam na hapa Mbeya nimekuja kwa ajili ya kuwakilisha shirika la Kimarekani linaloitwa Dreams United. Ni shirika jipya changa, lina kama miaka miwili au mitatu hivi, na limekuwa na makao yake makuu pale Mwanza. Linafanya kazi zaidi Mwanza, na ndipo ambapo tulifahamiana. Na kuja kwangu hapa nilikuwa nimepost video ya kijana huyu anaitwa Musa, na wale Dreams walipoiona basi wakasema tunatamani kumsupport huyo kijana japo kumnunulia tu hata baskeli. Basi ndipo safari ilipoanza ya kuanza kumtafuta huyo Musa, na kupitia watumishi mbalimbali kama wakina Tumaini Mbembela nikaweza kujua kwamba yupo Tunduma. Na baada ya hapo mtumishi wa Mungu Josia Sinkala wa Ushindi FM akanisaidia kuweza kumpata dada mwingine ambaye anaitwa Diana. Basi baada ya hapo ndipo tukaanza mchakato wa kuweza kufuatilia hizo baskeli kununuliwa na pia kuweza kuja kuzikabidhi mahali hapa. Na katika kutafuta namna kuzikabidhi, basi tukaweza kukutana na baba askofu wa jimbo hili la Kaskazini huko Mbeya, kanisa la TAG, Baba Profesa Donald Mwanjoka, na akatupokea, akatukaribisha, akasema njoeni mfanyie tukio lenu katika kanisa letu. Basi kwa neema ya Mungu ndio siku ya leo tumeweza kufika hapa na kukabidhi hizi baskeli kama mlivyoona, lakini ni baskeli ambazo zimetolewa na shirika la Dreams United na mimi nimekuja kama kuwawakilisha. Lakini makao yao makuu yako Marekani na wanafanya kazi kwa hapa Tanzania, wako Mwanza.
Kwa majina yangu naitwa Askofu Profesa Donald Mwanjoka. Mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, ndio askofu hapa Mbeya, lakini namshukuru Mungu pia ndio mwenyekiti wa makanisa ya Kipentekosti katika mkoa wa Mbeya na ni mwenyekiti wa jukwaa la Wakristo linahusika na makanisa yote katika mkoa wetu. Tukio la leo hii hapa lilotokea tarehe 27 hii mwezi wa 12 ni tukio la baraka la kwamba kuna ndugu zetu wenye uhitaji. Unajua tumekuwa katika sherehe za Christmas. Sasa tuna shirika ambalo waliniomba kama kiongozi kwamba wameona uhitaji, kama tuna uhitaji wa ndugu zetu ambao wengine ni walemavu. Lengo kubwa kabisa ni kuonyesha upendo. Upendo ambao ndio tunauhubiri sisi kama wachungaji. Na mimi kama kiongozi, kama mwenyekiti wa jukwaa na pia mwenyekiti wa makanisa ya Kipentekoste katika mkoa wetu, nitoe mwito na hata kwa wengine wote, wananchi kwa ujumla, tuonyeshe upendo wa Yesu, kuwapenda ndugu zetu wale ambao wanapungukiwa na chochote kwa mali zetu, yale anatujalia Mungu. Ninajua tunawaombea, lakini maombi peke yake hayatoshi. Tunahitaji tuwape kama ambavyo shirika hili la Dream United International wamefanya, ambao tumeungana nao leo mahala hapa. Naomba wengine wote tujitoe, tujitoe kwa kuwapa vitu mbalimbali, tutoe michango yetu. Tunao uwezo kuwasaidia, kwa sababu tunakaa na ndugu zetu hawa. Hawakupenda kwa wengine walemavu, hawajapenda kwamba wakosekane. Nafikiri ndugu zangu wengine mmeona, wengine wamekuwa wakitembea kwa miaka yote hii, wakitembea kwa chini, iwe wakati wa mvua, wakati wa baridi, wakati matope. Sasa ndugu zangu, nitoe mwito huu kwa maana naomba, hebu tuonyeshe huruma na upendo na amani, na ndivyo alivyohubiri Yesu. Na hata Yesu alitamka, ukisoma kitabu cha Yakobo anasema dini iliyo nzuri ni ile ya kuona ndugu zetu wa aina hii wenye uhitaji.
Kwa majina mimi naitwa Musa Mwasenga, naishi Tunduma, nimezaliwa Mbozi, ya na miaka 18 na ni mtoto wa Charles. Na kiujumla maisha yangu kiujumla, yani niseme historia yangu ya maisha kiufupi. Maisha yangu mimi baba yangu alishafariki, mama Yeah, mama aliondoka wakati mimi mdogo, ingawa bado alirudi, kuna muda alirudi hapa kuja kutusalimia pamoja. Alirudi tena alikokuwa anaishi, alikuwa yeye mama yangu anaishi Sumbawanga. Yeah. Mama yangu anaishi Sumbawanga na mimi kazi ambazo nafanya ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo inahitajika kwamba nipate mtu wa kunisaidia. Yeah.
Mama yako aliondoka kwenda Sumbawanga kwa ajili ya
Kwa mama alivyoondoka ni haya maugomvi, baba na mama walikuwa wanagombana gombana, kwa mama kwa hasira akawa ameondoka kwenda kuishi na wazazi wake. Sawa, ni ndo hivyo, baba ndo akaamua hivyo, tukaenda kijijini Mbozi kule tukaishi kama miaka 5. Baada ya hapo baba akaenda Tunduma. Baada ya hapo baba akarudi Mbozi kuja kutuchukua na sisi tukaenda kuishi Tunduma. Muda huo wakati nilikuwa na miaka 13.
Mmezaliwa ngapi katika kwa mama yako?
Tumezaliwa watatu.
Kwa baba na mama yako.
Yeah.
Baba yako mlivyoachana na mama yako, baba yako alioa mke mwingine?
Hapana, hajaoa. Hakuoa wala hata kusema sijui mambo ya kuoa, hapana.
Baba yako hayupo sasa hivi.
Baba yangu alishafariki mpaka sasa hivi.
Baada ya kufariki baba yako, wewe unaishi na nani?
Sasa hivi najitegemea mwenyewe, ingawa naishi na kakangu, kakangu naye pia ameoa, kwa hiyo naye ana majukumu yake. Kwa hiyo baada ya hapo na mimi pia najitegemea.
Alifariki ukiwa na umri gani?
Alifariki nikiwa na umri wa miaka 14.
Umepata elimu yoyote shule ya msingi, sekondari vipi?
Mimi nilivyo mimi hapa sikubahatika kusoma. Yeah.
Labda maisha yako kwa ujumla yote, riziki yako inapatikana kwa njia gani?
Riziki yangu inapatikana Valentine. Valentine ni sehemu ambayo mimi naenda kushinda pale kuanzia asubuhi mpaka jioni. Napata chochote, labda pesa ya kula tu, labda kukizi mahitaji, na yenyewe pia haiwezi, yani ni ndogo sana, 2000, 3000, 5000. Kwa sababu nashangaa 5000 hiyo sijanunua nguo, sijanunua sabuni, bado nyumbani ambako naishi nimepanga. Kwa hiyo na penyewe nitakiwa nilipie hela umeme, kodi hawanidai, ila wanasema tu hela ya umeme basi. Yeah.
Elezea tukio la leo hili ambalo limekusababishia wewe kupata baiskeli. Unalizungumziaje?
Tukio la leo namshukuru sana Mungu. Na kwanza hii tukio la leo lilianza muda ya kwamba Jennifer Mgendi alinitafuta, ilikuwa mwezi wa 11 na hisia ni mwezi wa 11. Alinitafuta, alisema mimi natamani kukusaidia. Nikasema nakushukuru mama yangu kwa sababu umeamua, Mungu akubariki. Kwa ratiba zinavyozidi kwenda, akaniambia siku ya tarehe 27 ambayo ndo siku ya leo. Ndo tangia jana tuliongea naye, alisema kwamba leo anafika hapa na mimi nahitajika nifike mahali hapa kuanzia saa 8. Kwa kweli mimi sijachelewa, nimefika hapa kuanzia saa 7. Amekuja kutupokea stendi, na mimi pia namshukuru sana Mungu kwa sababu si kwa akili zetu, ni kwa upendo wa Mungu.
Diana Clement, nina miaka 27. Ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto watatu. Kuhusu shule kwa kweli mimi sina elimu yoyote. Ni wazazi kutokuwa na msimamo na mimi, ndio maana ikatokea mpaka nikashindwa kwenda shule. Bana, changamoto ni nyingi, ila sidhani kama hiyo ni sababu sana. Mimi naona ni misimamo yao wenyewe kama wazazi, ni mambo yao ya kifamilia, mimi sielewi. Yaani kifupi ni hivyo kwamba ni ile wazazi hawakuwa na msimamo na familia yao, ndio maana ikatokea mpaka hivyo. Naweza kusema labda nina elimu ya shule ya msingi tu. Kifupi, yani maisha yangu mimi naendesha mwenyewe. Nilikuwa nafanya kazi kwenye banda cha M-Pesa cha mtu, ila kwa sasa nimesimama kidogo. Kweli nilikuwa naogopa, ila kwa sasa namshukuru Mungu, nimefurahi. Hivyo Mungu aendelee kuwainua, aendelee kusaidia na wengine.
Maridadi Shop
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street, karibu kabisa na benki ya NMB.
kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike,
Na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume. Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
Au 0754 380 970.
au kwa barua pepe habakukimushi19@gmail.com.